Akizungumza na waandishi wa habari jijini Geneva, Uswizi hii leo, msemaji wa UNITAID Herve Verhoosel amesema tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine, huduma za afya zimesambaratishwa na vita imeongeza msongo wa mawazo kwa wanawake wajawazito na sasa kuna ripoti za ongezeko la kuzaliwa watoto njiti.
Global Health Agency UNITAID, through its partner Vayu Global Health,
Amesema watoto njiti wako hatarini zaidi kupata magonjwa ya njia ya hewa na mfumo wa fahamu iwapo watakosa hewa ya oksijeni, na ndio maana
Vayu Global Health has provided 220 bubble nasal continuous positive airway pressure devices, yes, and 125 oxygen blender system to supply infants with the breathing support and oxygen therapy that they need.
Vayu Global Health, shirika linalobuni mbinu za gharama nafuu, linatoa mashine 220 za kusaidia kupumua na mifumo mingine 125 ya kusambaza oksijeni kwa watoto wachanga wenye shida ya kupumua.
But those devices are innovations.
Mashine na mifumo hiyo inazuia mtoto huharibikiwa macho, mapafu na ubongo kwa sababu anapatiwa hewa safi ya oksijeni.
They were not used.
Bwana Verhoosel amesema mashine hizo ambazo hazihitaji umeme na zinabebeka kwa urahisi zilishapitishwa kwa matumizi ya dharura nchini Marekani wakati wa janga la COVID-19 na zikaleta mabadiliko makubwa hasa kwenye maeneo yenye changamoto. Amefafanua kuwa
UNITAID has provided funding to support the system through engineering, manufacture, and FDA approval. The products are now manufactured in Kenya.
fedha kutoka UNITAID zimesaidia kukamilisha mfumo wake wa kiuhandisi na kuidhinishwa nchini Marekani.
The systems are available in 25 referral facilities across Ukraine, of which 17 are perinatal centers.
Mfumo umetengenezwa nchini Kenya. UNITAID ndio imefadhili mashine hizi kupelekwa Ukraine. Kwa mujibu wa Bwana Verhoosel, mbinu hiyo ya dharura kutoka Vayu Global Health inatumika pia kwenye nchi kadhaa za Afrika, lakini pia Ubelgiji na Marekani, lakini fedha zaidi zinahitajika kuzitengeneza kwa wingi zaidi.